Hawa ni Lunyas na hawa ni Simba Sponga. Utamu unamwagika, utamu unakuja. Pira biriani wanang'aa kwa muonekano wa ng'avu kabisa wa HD kutoka Azam Sports. Ni kama nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa aka Lupaso Masasi ni hapa.
Mwamuzi Ramadhani Kayoko akiingiza wanaume wote 22 ambao wanaenda kuianzisha siku hii. Joash Onyango yuko hapa, Tadeo Lwanga, CG Pascal. Ni timu ambayo imekuwa na historia, ilikuwa historia, si masiara hii.
2010 walicheza na Inter Milan fainali ile, na walipotea mabao 3-1. Inter Milan ya moto, akina Goran Pandev, akina Samuel Eto'o, Jose Mourinho ambaye baadaye ya hapo aliondoka. TP Mazembe ilicheza fainali ile ya
Kikosi cha Mazembe wakichukua kumbukumbu kwamba kwao, na hicho na kikosi cha Simba, ukimwona Sadio Kanouté, muziki ni ule ule bro.
Yes, idadi kubwa ni wale wale, ingizo jipya na Kibu Dennis, na hawa ndio Lunyas, hawa ndio askari ambao wanaanza. Mo Dewji, shangwe kweli kweli, ni Tout Puissant Englebert Mazembe. Kuna mamba pale, lakini ni kunguru wa Lubumbashi. Lakini Bosu Kofi Kwame Christian yuko katika eneo la midfield, Ota ambaye ana muda mrefu kwenye kikosi hiki, Mbavu Kunesa namba 2 ya maana kabisa.
Waamuzi ni Ramadhani Kayoko, yeye anapenda kujiita Ertugrul Bey.
Yeah.
Msaidizi nambari 2 ni Kasim Panga Ustav, na mwamuzi wa akiba ni Heri Sasi. Didier Gomez ameangalia jukwani, bila shaka hii inampa taarifa kwamba wana Simba wako tayari. Mo Dewji pembeni yake yupo Hamisa.
Frank Dumes ambaye yupo katika kikosi hiki.
Moja, dakika moja ya ukimya imeshamalizika hapa. Miamba hii imeanguka na amekwenda kupumzika. Ramadhani Kayoko anasema kandanda ianze. Assalamu alaikum Simba, Simba Day 2021, siku nzito. Afrika Mashariki inatazama, Afrika inatazama, ulimwengu wote wa soka unatazama. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya radi, nikiwa na mwenzangu James Samuel, tunakuletea dakika 90 za tamasha babu kubwa. Mwamuzi asema tuende sasa. Mayoma anajaribu kumtafuta Aishi, imekwenda nje, ni off target, hakupiga kwa umaridadi unaotosha. Penyeza pasi tam, control nzuri sasa, Filipe anapoteza, ana drive sasa kwenye njia, acha tuone. Chris Kope Mutshimba Mugalu anamtafuta Super Bernard Morrison kwenye nafasi ile, mlinzi yuko kwenye nafasi yake, ulinzi mzuri kutoka kwa Issama Mpeko. Filipe Kinzumbi, Christian Kofi Kwame, Christian Kwame anamtoka Aishi Manula, Tanzania 1, kambia tulieni.
Jaribio la kwanza kutoka kwa TP Mazembe nje 18 on target, lakini Aishi Manula
Wakati Muhilu Yusuf penyezea sasa Mayombo Etienne ana control boli, Zemanga Sonza anaifinya vizuri kabisa, Issama Mpeko ka cross, maua ndani kule, weka na cheza Aishi Salum Manula. Tazama James Samuel,
wakati anaenda kucheza mpira, Bosu Nzali Adam ama Shomari Kapombe
ni free kick na mwamuzi Ramadhani Kayoko anamuonesha kadi ya njano.
kwa Joseph Ochaya, akajikuta na muimped Bernard Morrison. Ana kasi na nguvu, ameng'ang'ana, ameshika jezi akaenda chini,
Ni nafasi hiyo sasa, Bernard Morrison. Wakati huo Bosu alikuwa anachungulia Bwalya. Bernard Morrison weka cross ndani huku, TP Mazembe wanasimama vyema kabisa. Cheza vizuri Joash Onyango. Kibu Denis sasa anamweka Chris Kope Mutshimba Mugalu, mwite mnyama, anammegea sambusa ile kumtafuta Kibu Denis. Challenge imekuwa nzito. Mwamuzi anasema Kibu amecheza foul dhidi ya Tandi Mwape.
amekuwa mwepesi wa kukaa njiani, akagadi mpira tu. Kibu Dennis
Sadio Kanouté anapenyeza pasi tamu ile, Chris Kope Mutshimba Mugalu, offside Kibu Denis
alikuwa ametangulia hatua kadhaa kwa mujibu wa tafsiri ya line 2. Issama Mpeko amenyoosha mkono, Tandi Mwape akawa wa pili.
kwenye uelekeo Shomari Kapombe. Sasa ni TP Mazembe anainasa ile sasa katika njia Bwalya Nyepesi sana kwa goalkeeper Munkoro Ibrahim Bwalya. Mwamuzi anasema Ndali Bwalya, nyota kimataifa wa Zambia.
Alikubali kidada kile, lakini akakubali mwili ufikie mpira.
Bernard Morrison anabembeleza na achia kwa Shomari Kapombe, show me the way. Inakwenda kwa mlinzi ule Zola Kiako Hassan. Shomari Kapombe akiwa kwenye muonekano mpya. Filipe jaribu kutafuta upande wa pili, ni hatari bado. Etienne sasa, Etienne cheza goalkeeper Aishi Manula, bado faida ni kwa TP Mazembe. Soft touch Bwalya, Mr. Soft Touch. Bernard Morrison, Teteo Luanga amechop banana tamu kweli kweli. Marhaba Shomari Kapombe, Christopher Mutshimba Mugalu
Alipita Shomari Salum Kapombe, Kibu akaiona, akamwambia anapiga V-pass inner side of the foot.
amekuwa na kiwango kizuri sana katika mchezo huu kwa dakika hizi. Wanapoteza Sadio Kanouté, shoti gani ya mali. Sadio Kanouté anabembeleza, weka upendo pembeni kule, offside kwa mujibu wa line 2. Kasim Panga ustav wa Kifaransa huyo anasema vipi wanangu?
Alikuwa sahihi mwamuzi msaidizi
Yes, waamuzi sahihi kweli kweli.
wakati anafanya mikimbio upande wa kulia,
Tazama kona hii kwa TP Mazembe, inatafutwa engo ya pili ya Manula, anasema mimi ni Tanzania 1. Ni TP Mazembe sasa. Issama Mpeko anaamua kuondoka. Kibu Denis anacheza foul aka hiyo, anamuonesha kadi ya njano Kibu Denis. Issama Mpeko huyo mkongwe,
alikuwa anaenda na tafsiri ya mwamuzi ni kwamba umemkwatua kwa nyuma kwenye nafasi ambayo kuwa na uwezo wa kucheza mpira, na duniani pia wamekuwa ni wachache sana walinzi wakati wenye vimo vya wastani.
paka mafuta ya nazi pale. Bwalya super magician left footer, tia umafuta umafuta pale, mafuta mafuta. Faila Sufi, Shomari Kapombe anamwekea shotgun ya mali Sadio Kanouté, mali iko ndani ya eneo la kuchezea. Chris Kopa Mutshimba Mugalu amekufa nayo yale mafuta mafuta ya nazi anayofanya hapa.
Alifika na tayari mpira ulikuwa umetoka kwa
Uko pale sasa Kinzumbi Filipe jaribu kucheza Aishi Manula, Tanzania 1. Simba anasema tofe nana nautaka, anababatiza ni kona, faida kwa Simba Sports Club.
toka, lakini cha kwanza unaona reaction ya mwili wake alikuwa anataka kwenda kwenye kibendera. Unaona ilivyopita mara ya pili,
Limparaza hivi, mabingwa mara tano wa Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. TP Mazembe kubwa kuliko, imara kuliko,
wamekuwa wanajipanga vizuri.
anawekwa chini Posu Uzali Kofi Christian, fouls 18 kwa 11, anaficha kwa deep freezer mali ile, anapata penyo. Kayoko anasema weka foul, na anaonyeshwa kadi ya njano kwamba amemhadaa. Acha janja janja. Play football. Harry Sasi, King of Dar es Salaam, kocha kwamba vipi hiyo hapo, namna gani Bileko Mbaki
Aliondoka na mpira kwenye msitu wa watu, wakati anaanguka hakuna kiashiria chochote ambacho kilionyesha amefanyiwa madhambi. Muangalie
unatoboa utoboi. Simba ametengeneza ukuta, Issama Mpeko anaweka kibao kata kile, mwamuzi anasema no foul, nyanyuka bwana, acha ujanja. Aishi Manula anachokifanya akimtafuta kwamba anajaribu kuitafuta, bado ni TP Mazembe kubwa kuliko Zemanga Soze Zemanga cheza goalkeeper Aishi Manula, Tanzania 1.
receiving nzuri mbele ya Sadio Kanouté nje ya 18 akaachia mkwaju, lakini Aishi Salum Manula.
Anamwekea sasa Super Ben Bernard Morrison, dakika 45.
Za mechi ya kimataifa ya kirafiki Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Left footer magician Rally Bwalya, Mr. Soft Touch, Marhaba Ali Habib, uwanja ukasema wewe ni mwamba. Tazama utamu utamu huo. Arabi Maestro Bwalya amekuwa na kiwango kizuri, kama hataki kumbe anataka. James Samuel,
Mechi dakika 45, hakuna mwenyewe, si Simba si TP Mazembe. Ngoma ni ngumu, mzani umebalance. Maneno ya makocha
Ikitawaliwa zaidi na mbinu, unaweza kuona wachezaji wamekuwa hapo wana composure, wamerelax sana, lakini kila timu imekuwa ikijaribu kutengeneza mashambulizi kupitia kwenye njia. Simba wameingia na mfumo wa 4-2-3-1 kwa maana kwamba wana walinzi wanne, viungo kati wawili, pale kuna Kanuti kwa katikati pamoja na Luaga, juu yao kuna viungo watatu, katikati yao pale kuna Bwalya, pembeni kuna Kibu Denis pamoja na Morrison, lakini mbele wameweka Mugalu. Ni mfumo ambao unawafanya waweze kuwa na uhuru mkubwa sana kuweza kutawala mpira hasa kwa sema katikati. Lakini tofauti ambayo nimeiona kwamba
mwamuzi wa mchezo, anasema kandanda ianze. Hapo ulipo, karibu sana katika matangazo ya live. Tuko uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Bernard Morrison bado anaficha kabumbu ile, anamsetia pembeni huku sasa Chris Kope Mutshimba Mugalu weka cross, cheza goalkeeper
anazima kule Besiktas alikuwa na mali ile anaenda na cha ziada ambacho kilifanyika pale kutoka kwa Nzali ya Damu Bosu, akiwa na muda mrefu na kikosi cha TP Mazembe,
Teteo Bwalya, Kibu Dennis, Kibu Baba anamwekea Muganda sasa, Teteo Luanga, Bernard Morrison nafasi. Bernard bado anafikiria, amejichanganya. Baiskeli nyingi imekuwa baiskeli ya miti tu. Bernard Morrison
si yale maumivu.
nafasi nzuri, cheza goalkeeper Unkoro Ibrahim, pembeni Filipe Kinzumbi, Filipe Kinzumbi,
Tanzania pia wamepita hapa, wengi wanafahamu kuhusu Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu. Simba wanalipiga
Joe Zimbwe, Kibu Dennis sasa, Kibu Dennis, jaribio la Rastaman. Kibu Dennis alichungulia akaachia mashine moja.
wa timu ya taifa ni Bernard Morrison, ubao unamuita. Ukimwona unaweza ukadhani kwamba ni wa kawaida kawaida. Wanafanya mabadiliko pia kwenye kikosi chao benchi, na anayeingia sasa ni Maestro,
Kalaba, fundi wa kabumbu.
jezi nambari 18. Ukiangalia ile michezo au katuni za watoto wanamuita mchawi Kalaba. Huyu ni nyota ambaye TP Mazembe mafanikio yake ukiyahesabu
Chris Kope Mutshimba Mugalu, njia iko wapi? Amewekwa chini. Ramadhani Kayoko, referee anasema
Chaya ameingia mchezaji jezi nambari 29.
wanajaribu kucheza sasa katika nafasi vijana wa TP Mazembe. Kadi ya njano anaonyeshwa wakati wa Didier Gomes da Rosa. Kabla vipi vijana, mambo yanakuwaje? Wekwa chini nyota yule Baleke Jean. Ndipo jina la Mazembe lilipokuja. Mazembe maana yake kwao huko ni kunguru katika lugha ya kwao wa Kongo. Lakini mwaka 1966 Mazembe ndo aliposhinda ubingwa wa kwanza wa ligi ya kwao bila kupoteza mchezo wowote. Na hapo ndipo walipojiita TP baada ya kushinda ubingwa bila kupoteza mchezo 1966, yenye nguvu kuliko Rainford Kalaba. Wewe nyota.
mita chache juu ya mtambao wa panya umeenda umepangusa pale. Manula alikuwa anafuata Chris Mugalu na anaingia John Raphael Bocco.
Unapozungumzia John Bocco ni miongoni mwa wachezaji bora sana msimu uliopita. Alichukua tuzo hiyo ya Emirates Aluminium Match, akachukua Onyango April Chama na Juni akachukua Bernard Morrison. Wekwa cross ndani kumtafuta Peter Banda.
Wanda Kid kutoka Malawi, Dr. Banda amemzungusha mtu akamchengua, akachenguliwa, akachekechwa, akakubali. Uwanja ukasema asante brother Peter Banda. Zemanga Soze, ja Zemanga Soze, wow! Tanzania 1, Aishi Manula kutoka kwa Zemanga Soze. Wewe
Nje ya 18, jezi namba 24, mkwaju wa chini, Golden End anaupeleka mpira nje na ni kona.
inamiminwa ndani huku, inaondoshwa, bado ni hatari. Jaribu kuicheza ndani huku,
Mazembe.
sio bibonge. Ukisema bibonge inakuwa ni tofauti, au vipi bwana? Ukisema bibonge manake twende wanangu. Hassan Zola Kiaku ana push team juu, anainasa katika nafasi ile, cheza vizuri.
Kwa ni mpira mrefu, Zola Kiako akaingia wakati anatengeneza pasi ile kwa Bibonge. Ilikuwa ni robo finali. Yes.
Filipe Kizumbi, Shomari Kapombe anapoteza Filipe, sasa cheza vizuri kabisa. Sasa Njiwa, Bundi, Kunguru wote wanazengea katika lango la Simba. Chawi Kalaba Renford anatafuta engo ya pili, wanaondosha vizuri Lunyasi. Isama Mpeko weka cross nyingine tena, chezwa ndani kule. Hii Simba Day, hii timu sio ya mchongo hii. Hii timu iliyoletwa sio mchongo. Hawa ni TP Mazembe.
Mabingwa wa Afrika.
Kudadek
Class, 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 unaweza ukasema performance ya maana kabisa.
katika nafasi ile sasa, wekwa cross huku Bibonge Baleke Jean, lakini anakwenda nje. RP Super Maestro Magician left footer Bwalya
Kiufundi tafsiri yake anaongeza idadi ya washambuliaji, anaingia Ngimbi Marcel Vumbi, nyota ambaye
Filipe Kizumbi. Sasa Vumbi huyu Vumbi huyu huwa hawachelewi, wenye majina kama haya hawachelewi kufanya yao. Vumbi kuliko wote kwenye kikosi cha Simba cha sasa hivi toka msimu 2011-12 akipanda kutoka Simba B.
yes.
Luzolo Ernest
Hawa jamaa wanajua boli.
Vumbi sasa, Ngimbi Vumbi, Vumbi anajaribu kuweka ndani kule, Ngimbi Vumbi we Vumbi wewe vipi? Watu wafukuza pepo.
Anao sana.
Luzolo Ernest weka ndani kule, cheza acrobatic. Oh, wow. Kunguru hao wa Lubumbashi amepiga bao tamu kweli kweli. Balekeza amepiga tik-tak, aweza kuita acrobatic. Kazi maridadi
Wanachapa.
ya Vumbi, wanachapa, wanacharaza, wanacharaza kama nyanya hivi, mithili ya kwamba amepiga kijiti hivi.
Kazi nzuri ya Marcel Vumbi baada ya mpira kumdeflect mtu akaingia kwenye nafasi. Aishi Manula amefika mpaka mwisho alivyopiga pass acrobatic. Erasto Nyoni ameluka Malkit, Joash Ocheng Onyango, Serge Pascal Wawa wote hawakuona mpira ukaenda kuzisalimia nyavu kutoka kwa Jean Baleke. Acrobatic kick inaenda kutia togwa ama nzi kwenye togwa ile. Dakika 84, wenyeji wenye sherehe vichwa chini. Tipwisa Engraba Mazembe siwa mchongo. Baleke Jean anawapa salamu Simba.
Piga 7-1 ni bao yale ambayo amekwenda nje ya lango ni 2-5, anapindua Zimbwe, anapenyeza nafasi ile Sako. Good chance kwa Pape Sakho, Senegalese international Pape Sakho. Wakati Kibu anashangaa, look at this chance.
Penetration pass ya Mohamed Hussein. Sako analiceive kwa mguu wa kulia, anaachia kwa mguu wa kushoto,
Na Duncan Nyoni Monster.
anaingiza beki wakati na anaingiza kiungo mshambuliaji anatoa na Shomari Kapombe, anatoa walinzi wawili kiasili. Automatical timu inaenda kucheza na mabeki watatu wa nyuma ambapo ni Inonga Baka ameongeza idadi kwenye eneo la mbele.
Peter Banda Wanda Kid kutoka Malawi, weka cross ndani, kona. Jaribio zuri sana kwa Simba, panapovuja unapaona. Ngoma ijaisha. John Rafael Bocco. Boko anapambana kuchukua mali ile sasa. Inawekwa ndani kule, bado ni ekaeka.
Aliangalia akainua macho Dribble moja kwenye sita, Ibrahim Mukolo akaenda akauzuia.
Mechi imemalizika kama jana na leo. Usicheke mamba kabla hujavuka mto. Matamasha mawili makubwa yamesababisha timu za Tanzania zitoke kwa huzuni.
Unaofuata ni mechi ya ngao ya hisani, atumwi mtoto dukani. Wote waliopoteza kwenye siku zao, wananchi wao walipoteza kwenye Yanga Day. Possession kama ambavyo umeiona.
Imekuwa ni siku kubwa, siku nyekundu na nyeupe, siku ya Simba ikimalizika kwa huzuni kwa wanasimba, lakini tamasha lenyewe limefana. Simba Day imemalizika. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Mwenzangu ni James Samuel. Tumekuwa na siku hii ambayo imekuwa bora sana. Bravo Simba, bravo TP Mazembe, bye bye kutoka Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.